Good.
Mtazamaji, tunazidi kupiga hatua moja baada ya nyingine katika kukujuza na kufahamisha kwa nini tuliweza kukita kambi hapa mapema zaidi kuhakikisha kwamba tunaweza kukujuza yanayojiri hapa. Na ubavuni hapa niko naye mwanadada fulani ambaye kajing'aria, kapendeza, na kuambia hata sina usemi. Tutakuwa tunapiga naye story kujua yeye ni nani na mbona yuko hapa. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Regina Lewa, mimi ni mwigizaji, pia mimi ni mwana filamu, yani filmmaker, yeah.
Ehe, leo naona umekuja hapa, labda utuambie mbona uko hapa?
Kama vile nimetangulia kusema kwamba mimi ni mwigizaji na mimi ni mwanafilamu ni kwa sababu definitely ninapenda filamu na pia nimekuja kusupport wanafilamu wenzangu and pia niweze kuona ni nini wameweza kutupakulia na ni nini actually walikuwa wamekuja kutuonesha kwa hii nini filamu. Ndio maana nimekuja hapa to learn, kukuwa entertained na kupata pia experience kutoka kwa watu wengine, naweza sema hivyo.
Umesema wewe ni mwanafilamu, labda umeweza, mtazamaji uko pale anataka kujua huyu ni mwanafilamu, lakini mbona mimi sijamjua, ama kama namjua oh, yule, labda ungependa kumkumbusha nini mtazamaji ambaye yuko pale ili kukukumbuka?
Mimi ni mwigizaji ambaye nimefanya vipindi vingi tangu 2008. Nimekuwa kwa Majaliwa, Citizen, Arosto, K24, KBC, Udhalimu, Utandu, Maisha Magic, na recently nilikuwa nafanya Pete ambayo iko Maisha Magic, ambayo nilikuwa naigiza kama yule mtabibu Mwana City, na pia bado nilikuwa niko with another role kama production manager kwa hiyo tamthilia ya Pete.
Au sio? Mtazamaji, ni kama ulivyosikia kwamba huyu kumbe ni mkali wa hizi kazi eh? Nakwambia sina usemi, la msingi bado tunaanza. So tukiendelea tu, labda tueleze movie ya Jaramandia wewe unaizungumziaje kwa ujumla kuhusiana pia na maudhui yake ambayo imewasilisha kwa jamii?
Naweza sema Jaramandia imetumia, like I can say, a unique way to kuongea mada kuhusu drugs abuse, because all the time imekuwa ni kwamba ni aidha ni watu wazima wanatumia mihadarati, ama utapata pengine ni watu ambao wako na nafasi katika society ndio wanatumia mihadarati. Lakini naweza nikasema mwandishi na mwelekezi wa tamthilia wa filamu hii ya Jaramandia, wacha niseme he has done a tremendous job considering that ametumia watoto kueleza maudhui ya hii filamu ambayo naweza sema si wengi ambao wamefikiria kwamba kuna wakati pengine mtu anaweza kutumia watoto kueneza mambo na masuala na nini mihadarati. So naweza sema ni kazi poa na nina imani and I will really love to commend wale watoto wawili Jara na Mandia, because they really moved me in the story and naweza nikasema wale watoto wanaenda mbali. Mimi kama msanii, if at their age, if I had that opportunity to showcase my talent, I think hata ningekuwa sasa niko Hollywood or somewhere else internationally. It's just that we do this tukifika kama high school ama tukifika kama primary, that is when tunaanza kufanya mambo ya kuigiza. But if tukianza kunacha watoto talanta zetu wakiwa hapa chini, inamaanisha that hapo kesho yao they live kupitia talanta yao. Manake pia kuna watu ambao wanaishi kupitia talanta yao, and I feel, yeah, hao watoto wanaenda mbali and we should encourage wazazi waweze kufanya vitu kama hivi na zaidi na zaidi, ili watu wa understand, see, it's not all books all the time. Pia talent inauza na hata ukianguka kimasomo bado you can still make it in life through your talent, through your skills, name them. Yeah.
Yeah, mtazamaji, ni kama ulivyosikia mwanadada huyu ameweza kuzungumza masuala ya busara na pia kuweza kutaja vile vipengele ambao Jaramandia imegusia, hususan kutoa maudhui kwamba jamii iko na jukumu, wazazi wako na jukumu, na sote pia kama jamii nzima na Wakenya kwa jumla na hata ulimwengu pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunachunga watoto wetu wasiweze kujiingiza katika mihadarati na pia Kupongeza wale ambao wameweza kushiriki kuandika hii movie kwa maudhui ambao ni ya kipekee na yamewasilishwa kupitia watoto pia. Nafikiri kweli Jaramandia imeweza sana, imeweza sana na huu ni mwanzo tu. Waswahili wanasema mwanzo wa ngoma ni lele, au sio?
Amina. Lele. Yeah.
Na imani hapo nimepata. Labda tu na last comment kabisa ya kumalizia.
Kumalizia ni kwamba ningependa kupendekeza wanafilamu wenzangu ama hata wale wasanii ambao ni upcoming kwamba they should always try out something, because huwezi sema ati hii haiwezekani. Hiyo unayosema kwamba haiwezekani, unaweza ukashangaa ikawezekana, because I want to believe Dennis, when he sat down and thought about Jaramandia and that he's going to use kids, if he had stopped at that point, hakuna hatungekuwa leo hapa. So I just want to say watu wa explore, people should explore and wa bring out stories that zenye zinafanyika zenye watu wanashindwa kuzungumzia. Yeah, I want to believe this is not the first, these are not the first set of kids that wanatumika kufanya hii story ya mihadarati, and I want to believe pia kuna maudhui mengine ambayo tunaweza tukawasilisha, be it counter violence extremism, be it child trafficking, be it tamaduni zetu, yani tuzungumze in unique ways, in ways zenye ambazo we will still hit the point home, na pia watu waweze kuelimika na bado wakaweze kunini kuchangia zaidi na waweze so that we can have a forum to discuss, yeah, and dialogue about these issues, because I know drugs abuse sometimes inakuwa it's a menace, but ni kitu yenye watu wanahofia kuzungumzia. But I feel ikichukua njia kama hii, then at least we have a forum ya kukaa chini na kudiscuss such matters, despite kwamba ni mkubwa ama ni mdogo, kwa sababu hii imecut across that inaweza ikagusa hata mtoto, inaweza ikagusa hata mtu mzima. So naweza sema maybe watu wasiogope, yeah, kwa sababu if ukikuwa na uoga, then who will do it? Yeah, that will be my parting shot.
Oh, sure. Shukran sana na mi, let me have the pleasure of shaking your hand, na pia nimefurahi kukufahamu pia kwa kazi zako ambazo umezifanya na pia uzoefu katika ulingo huu wa filamu.
Definitely. I am humbled.
Kongole na uzidi kukuza vipaji na kuencourage wale wadogo ambao wanaanza at least pia waweze kufika pale kileleni.
Bila shaka. Yeah, bila shaka.
Yeah. Big up sana.
Asante.
Yeah.